Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waqta man qad hadar faljamu yahnahu yahna ya sa'adathu fi dunya wa bushrahu fi ukhra min jazili al-ataya ainu al-inayati tar'a man hadar la shakka annahu sa'adhu mawla. Siku zote waambiwa, ukitaka kujua nafasi yako kwa Mola wako jitazame fima stamalaka rabbuk. Ukitaka kujua una nafasi gani kwa Mola wako, na hili ni tabu, hakuna atakayekujua. Mtu utaka kujua ana nafasi gani kwa bosi wake, ana nafasi gani kwa mkewe, ana nafasi gani kwa watoto wake, ana nafasi gani kwa wazee wake. Lakini mimi nina nafasi gani kwa mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Niko kwenye position gani? Mimi niko position gani kwa Mola wangu? Jitazame, fima stamalaka rabbuk. Mungu amekujalia, kwa lugha nyingine, Mungu amekusaliti, wapenda nini? Wafurahikia nini? Wajivunia na nini? Wavumilia na nini? Ule sahaba alikiitwa Zaidul Khair, Mtume sallallahu alaihi wasallam akambadilisha akamwita Zaidul Khair. Alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam suala muhimu sana ambalo kwamba kila barobaro nazo kuwa barobaro, lakini sisi mabarobaro ndio muhimu sana. Alimwambia, ya Rasulullah, ma alamatullahi fi man yuhibbu. Sisi tumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ni wazi, lakini suala muhimu, je, Mtume atupenda sisi? Kama tumesikia Ustadh Omari amezungumza, Mwenyezi Mungu ambarikie, akasema hii ndio nini pamoja, lakini yule ni sahaba, sahaba kuna zaidi ya kuona Mtume, lakini alikuwa anataka kujua, ya Rasulullah, mimi nakupenda, je, wewe wanipenda? Mimi nitakujua alama ikiwa na wewe wanipenda. Sasa mimi alama ya kupenda Mtume nasema nampenda Mtume, mimi nasema napenda Mtume, lakini isije ikawa ule msemo kullu yad'i waslu Laila wa Laila la tuqiruhum bidhalik, kila mmoja sema mimi nampenda Laila, Laila atakabari mwenyewe hana. Lazima jamani, si masala ya kupigishana, mimi sikusudii Laila, tusiwe twadai kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. La tadai fasidqu lahu alama, madai yana hakika. Ndio sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ma haqiqatu, alimwambiaje yule sahaba? Alimwambia asifat bi dunya, semaje ile hadithi imenitoka ndani ya kumbukao, fakaanni ara ahlul jannati fil jannati yatanaamun. Naam, sahaba mwenyewe bariza, sahaba mwenyewe ndio alikuwa anataka. Almuhimu nimemsahau sahaba, lakini turudi kwenye Zaid Haritha. Naam, kaifa asbahta ya Haritha? Qala asbahtu mu'mina haqqan. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Haritha, kaifa asbahta, vipi umepambaukiwa? Haritha ni sahaba alikuwa ajulikana kwa mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, asbahtu mu'minan haqqan. Manake leo sema bwana, mimi mpenzi wa kweli wa Maulidi, ndio mtanisamehe, lakini tunataka tuwe ni kweli wapenzi wa Maulidi. Huyo alimwambia asbahtu mu'minan haqqan, mimi ni muumini wa kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kila maneno, kila neno lizungumzalo lina hakika. Ma hakikatu imani? Wewe sema ni muumini haq, hebu nipe ushahidi, nithibitishie. Angalia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambiaje, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Hakusema tu basi wa'azzaruhu wa nasaruhu na Lazima ta'ziri, yani kumtangaza kwa kila aina ya njia, kwa maneno, kwa vitendo. Leo mingi tunamtangaza Mtume kwa maneno, vitendo vyetu ni kinyume. Huu ndio ukweli, na ikiwa si ukweli najikusudia mimi. Ni wengi tunaosoma maulidi, ikiwa hawako hapa, Mungu ajalie wawe hawako, lakini wako. Ni wengi tunamtangaza Mtume kwa maneno, vitendo bado hatujafika. Ni wangapi katika watu wa maulidi wameteta hapa hapa? Ni wangapi watu wa maulidi wamekatana hapa hapa? Ni wangapi familia za wasomaji maulidi hawasemeshani? Kweli tunamtangaza Mtume kwa vitendo? Walladhina amanu bihi, sifa ya kwanza, waazzaruhu, kumtangaza. Na hakuna kitu ambacho kwamba chafahamika zaidi kuliko vitendo. Hata wazungu wasemaje? Louder than action, louder than action speaks, sio? Yaani vitendo hueleweka zaidi kuliko au kinyume. Vitendo vaeleweka zaidi kuliko maneno. Twambiwa usituzungumzie Uislamu, tuoneshe Uislamu. Tunataka tuone Uislamu. Na zamani walikisema an takuna aya tamshi fil ard khairan min an tahfadha alqur'ana fi qalbi, wewe kubaki ni aya moja tu yatembea ardhini, hii ni bora kuliko kuchukua peo fulani ule amehifadhi Qur'ani lakini huoni alama ya Qur'ani hata aya moja. Ya fadhali yule ambao kuna aya kwake yeye ukimwona waisoma Qur'ani japo ni aya kuliko mtu ngapi tena na wewe umehifadhi na Qur'ani, faida yake iko wapi? Sasa Mtume swalla sallam amwambia Haritha, kila neno unalolisema lina hakika. Hakika ya imani yako kwa wewe ni muumini haka iko wapi? Sisi tunasema ni wapenzi wa Mtume. Mimi najiuliza swala mimi na yule ambaye anajiona kama mimi ajiulize hakika ya mahaba yetu. Walladhina amanu bihi wa'azzaruhu, wakamtangaza, wanasaruhu, tukamnusuru yeye katika matendo yake, tukamnusuru yeye katika makala yake. Leo tuulizane swala. Mwaka jana niliyazungumza hapa hapa na leo nayauliza tena. Skuli zimefungwa, tuna mikakati gani ya watoto wetu kuhusu dini yao? Tuna mikakati gani ya watoto wetu kumsoma mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu mtume hahitajiwi kusoma, hitaji wapi kina physics, sijui kina nini nini nini, halagawa halagawa hizo, mtume hafanyiwi nafasi. Tutawezaje kumtangaza? Utakitangaza kitu mkileni? Kweli yaingilika katika akili kwamba sisi tutaweza kumtangaza mtume, haki ya kumtangaza na sisi wenyewe hatumjui? Yule Masri alisema lau arafuhu ahabuhu, lau wangemjua wangempenda, hawangemtukana. Am lam yarifu rasulahum fahum lahu munkirun. Tatizo la kumtukana kwamba hawajamjua, lakini wangemjua. Na ni wengi leo Waislamu hatumjui Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatutaki kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na hatupeani nafasi ya kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo waazaruhu wanasaruhu, tutangaze, tumnusuru. Kumnusuru Mtume ni kuisoma dini ya Uislamu. Vijana leo tuko mbali na kuisoma dini ya Uislamu, si swala, si udhu, si tahara. Upande wa wanawake ndo hadith wala haraj. Kwa hiyo ndugu zangu, mapenzi tunayoyadhihirisha tuiwekee hakika, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru, kwa sababu nyoyo ndiyo mahala pa hakika. Kila mmoja hakika yake tunajua nini. Naenda kama mtu hakuhudhuria maulidi, si maana kuwa haliadhimishi hili jambo, aliadhimisha, lakini una udhuru, lakini ana mambo ayafanya muhimu zaidi kushinda mimi na wewe tunaohudhuria maulidi. Kwa hiyo tusitosheke jamani, hili ni jambo zuri sana, hili ni jambo muhimu sana, hili ni jambo lajenga imani sana, lakini likiwa tutaliendea kwa njia walioliweka wenyewe, wenyewe waliweka haya, ni mujarrad ya kuweza kukufikishia wewe ma haqiqatu mahabbatika li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, uweze kufika katika ile krimu Ya mapenzi ya kumpenda hata uwe ni mpenzi wa kweli. Na ndio kaona Ustadh Mahmud hapa, doktora aliuliza swala, aina almuhibuna alladhina alaihim badalu nufus ma'a nafaisi hana, wako wapi wale ambao kwamba kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kila kitu muhimu wao wamekitoa, na kile chenye thamani mbele ya Mtume hakina thamani. Ukikiweka mbele hii skuli na huyu Mtume taki skuli, potelea mbali haya maisha na huyu Mtume taki maisha, namtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko kweli watu namna hiyo tulomweka Mtume sallallahu alaihi wasallam nasba ayunina, mbele ya macho yetu? Vijana wenzangu, huu ni mwezi wa mfungo sita, ni mwezi wa kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima kuzaliwe katika nyoyo zetu. Ikiwa tutasema ni mwezi umezaliwa Mtume na hajazaliwa kwenye nyoyo zetu, hakujazaliwa vitendo vyake, hakujazaliwa tabia yake, hakujazaliwa kumtanguliza yeye kushinda kila kitu, tutakuwa tumesema ni mwezi alizaliwa, ni mwezi amezaliwa na azaliwa. Kwa waliotangulia alizaliwa na kwetu azaliwa, si alizaliwa mwezi huno? Tujiulize na sisi kwazaliwa nini katika nyoyo zetu kuhusu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndio muhimu. Lakini kwa Mtume amezaliwa mfungo sita, Mtume amezaliwa mfungo sita, Mtume, mimi na wewe kumezaliwa nini ndani ya nyoyo zetu kuhusu huyo aliozaliwa mfungo sita? Kumezaliwa mutabaa mpya, kumezaliwa ihya sunnatihi mayita, kuhuisha sunna zilizokufa za huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La mwisho, kama alivyosema tutabaruku tabaruku, na mimi naonyesha mimi natabaruku sana, lakini mtanisamehe. La mwisho, kuna wengi watazitukana vikao hivi, wasitushughulishe, wasitupotezee wakati, bali kuna wengi watamtukana mpaka Mtume kwa kukosea kutukana hizi, wamtukane na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwangalie mwenyewe alikuwaje. Allahumma hdi qaumi fa innahum, mimi na wewe bora kuonyesha kwamba sisi wafuasi wa Mtume. Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, kuna nyinyi kadhaa nyinyi kadhaa. Allahumma hdi qaumi fa innahum, walimtukana mbele ya macho, walimtoa, walimpiga, walimwekea uchafu, lakini aliwaambiaje? Idhhabu fa antum tulaqa. Kwa hiyo moja ambalo kwamba tulisome darasa katika huu mfungo sita ni kuwa ruhamau baina, tusikiane, msikitikie yeye ahwaji ila rahma. Yule anayepinga vikao hivi hahitaji kuapizwa, hahitaji ya kuombea. Allahumma sallimni wa sallim, e Mola, kama ulivyoniokoa mimi na kutukia vikao hivi, naye muokoe. Muoneshe kama wewe ni mfuasi wa Mtume ambaye kwamba una hakika umemfuata kiongozi ambao kwamba aliambiwa wama arsalnaka illa, ikiwa rahma yake imekufikia wewe utawasikitikia umati wake, lakini ikiwa rahma haijakufikia, sisi si kauma Nabii Nuh. Nabii Nuh ndo alisema rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirina, sisi wewe ni umati wa Nuh, kama ni umati wa Muhammad yarhamu mathalu lmuminina fi tawadihim wa tarahumihim, tusikitiane. Sikitikia sikupenda kwa ajili hajui kwa nini mpaka akakuchukia wewe. Hufai kumchukia wewe, msikitikie, mwache akuchukie. Kwa hiyo utatukanwa, utasema, utatukanwa mashehe wa kisawasawa. Sisi yetu sisi, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah Allah, as-sala wa ma malakat aymanukum. Fanya nikaongeza as-sala, as-sala wa ma malakat aymanukum. Vijana kwenye maulidi moja vingi, lakini swala alfajiri hamji hata kidogo. Huko ndio ukweli. Wallahi, maulidi bila sala haina maana. Wallahi, usisikie mtu akakwambia wewe hata usiswali nenda maulidini tosha sadaka. Vijana jamanini, wallahi alazim, misikiti wasosoma maulidi, nendani mkaangalie vijana wanaswali. Misikiti tunaosoma maulidi, jamanini, tukubalini kuambiana sisi kwa sisi, tusingoje mwingine akikwambia tukasema ana chuki. Swala za alfajiri, hasa kisiku ukiwa na maulidi, maulidi mpaka saa 8 alfajiri hakuna inuka, haifai, wallahi haifai. Huku kumudhi Mtume, huku kumtangaza Mtume. Tusomeni maulidi kwa wingi, kwa shime, na tuswalini kwa wingi zaidi ya maulidi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awabarikie walioweka kikao kama hiki, ila ikiwa mwakani Mungu ametuweka hai, tunataka tuwasikie na ndugu zetu wa Barawa. Sio kusema kuna maulidi wa Barawa, tusikie na wao wakituelezea sisi tumatwari, tuje sisi kasida tuweze na wao waendelee na sisi tusikie. Asante.